Leo tuko katika kitabu cha Isaya tena, mlango siku ya Alhamisi ya leo ya tarehe 12 mwezi wa Septemba mwaka 2019. Tuko katika mlango wa 62 wa kitabu cha Isaya. Kwa hiyo kama tulivyosema tunakaribia kukimaliza na bado tutakutana mara nne. Milango minne iliyobaki tutakuwa tumekimaliza kitabu kile kikubwa cha Isaya, kitabu chenye mahubiri mazito. Basi tukienda katika mlango wa leo, labda kabla hatujaenda katika mlango wa leo, kuna kitu fulani nimekiona kinafurahisha kidogo na kinafikirisha. Mtu ende katika kitabu cha Zakaria. Katika kitabu cha Zakaria, kitabu cha Zakaria wakati mko mnakitafuta, ni baada ya kukichunguza kinaongea mambo katika muktadha, katika mtindo kama anaotumia Isaya. Isaya mnakumbuka, turudie tena, tuangia mlango wa 40 tuliona iligeuka sasa. Kitabu kiligeuka ikatoka katika shutumu na lawama ambavyo ni vitu muhimu kwa sababu usiposhutumu na kulaumu dhambi mwanadamu ataizoea dhambi. Lakini sasa kikatoka pale kikawa kinashutumu dhambi, wakati huo huo kinaongelea mambo yajayo ya baadaye. Kinaongelea ujio wa pili wa kwanza wa Yesu Kristo. Kikawa kinaongelea mambo hasa ya baadaye baadaye. Kikatoka katika maisha ya kila siku ya kuishi na kuishinda dhambi na kumtumikia Mungu, kikaanza sasa kuangalia maisha ya milele. Yakianzia na ujio wa kwanza wa Yesu Kristo, kwa sababu dunia sehemu kubwa ilianza kupata urahisi wa kumjua Mungu baada ya kuja Yesu Kristo. Kwa hiyo kinaongelea sana ujio wa pili wa Yesu, wa kwanza Yesu Kristo na ujio wa pili. Wakati mwingine kinaweza kaviongelea kwa wakati mmoja kwenye sura moja, au sura moja ikagusa ujio wa kwanza, au ikaanza na ujio wa pili alafu kumalizia na ujio wa kwanza. Mtindo wake unataka kufanana vile vile na kitabu cha Zakaria. Sasa nilikuwa nasoma juzi kitabu cha Zakaria, nikawa nimesoma mlango wa 11. Ukisoma mlango wa 11 kitabu cha Zakaria mstari wa 15 anasema hivi. Hebu ngoja nisome hii mstari haraka. Kwa sababu sijui kitabu cha Zakaria tukisoma lini, mstari mzito sana. Ni sura inayoongelea habari za mpinga Kristo. Anasema hivi. Mstari wa 15 Zakaria 11 anasema, Bwana akaniambia, jitwalie tena vyombo vya mchungaji mpumbavu. Yesu Kristo anaitwa mchungaji mwema. Sasa hapa kuna mchungaji mpumbavu. Sijaangalia kwenye King James ametumia neno gani. Anasema, kwa maana tazama mimi nitainua katika nchi hii mchungaji ambaye hata waangalia waliopotea, wala hata watafuta waliotawanyika, wala hata waganga, hata mganga aliyevunjika, wala hata mlisha aliye mzima, bali atakula nyama ya wanono na kuzirarua kwato zao. Mungu anasema atainua mchungaji mmoja ambaye ni mbaya. Hata hawa tunaoita wachungaji wa sasa hivi wa manabii. Kimsingi hawaangali, hawalishi watu, wanalishwa na watu. Hawawalishi vya rohoni wala vya mwilini. Na kama kuna kamwilini kadogo ambako labda wanakachukua wao. Biblia iko wazi mara nyingi. Lakini sasa kuna mmoja mkubwa ambaye Mungu anasema mimi nitamuinua huyo mchungaji wa namna hiyo. Na neno mchungaji ni mtu ambaye amesimama katika nafasi ya dini. Na ndio sababu mchungaji anaitwa pastor, anaitwa mchungaji. Yesu anaitwa mchungaji mwema. Sehemu anaitwa mchungaji mkuu. Sisi wengine tunaofanya kazi yake tunakuwa wachungaji wadogo, lakini yeye ndo mchungaji mkuu. Kwa hiyo atakuja mtu mwenye wa dini, mtu wa kiimani atakayekuwa anawala watu, anawala kondoo. Mungu anaendelea kusema mstari wa 17 anasema hivi, ole wake mchungaji asiyefaa aliyeacha kundi, upanga utakuwa juu ya mkono wake na juu ya jicho lake la kuume. Kwa hiyo atakuwa na upanga, utakuwa na upanga utakaotoka kwa Mungu wa kumtoboa jicho la kuume. Ni lugha ya picha lakini wa kumshughulikia, wa kumupiga. Anaendelea anasema mkono wake utakuwa umekauka kabisa Na jicho lake la kuume litakuwa limepofuka. Leo hii uje uangalie watu kwenye miziki, kwenye mashindano si ya ma beauty, si ma beauty nani mamisi sijui hata lugha zake kama hujazoea hajui sijui anaitanaje, lakini mambo ya uzuri na mitindo na nini, unaweza ukaenda ukakuta kuna mtu, unakuta mtu kuna picha jicho moja limefumbwa. Hiyo jicho moja ndio Mungu anasema ni picha la mchungaji mbaya aliyetumwa na shetani, ni huduma ya kishetani ambaye anaitwa mchungaji lakini kazi yake ni kuwaharibu watu na kuwaua. Kwa hiyo ni picha ya ushetani. Lakini baadaye ukichunguza vizuri na maandiko mengine sikuwa nimeliona tu nikasema ngoja tuanze nalo. Kwa sababu sijui ni lini nitakuja. Lakini Mungu anasema, Biblia inasema ndiye atakayemruhusu mpinga Kristo. Angalia mpinga Kristo atakuwa anatoka baada ya kuachiwa muhuri ya kwanza, muhuri ya pili, muhuri ya tatu. Mungu atakuwa anaachilia. Anaachilia. Mungu anasema, kwa hiyo na sababu yake ni kwamba kondoo sisi wanadamu walioumbwa na Mungu hawataki kusikiliza mchungaji mwema. Mungu anasema sasa ngoja nitawaletea yule mchungaji mnayemtaka. Ambaye leo hii watu hawataki mchungaji anayehubiri mambo ya Mungu, wanataka mchungaji anayeweza hata kuwanyang'anya nguo zao ili mradi awadanganye. Ndicho wanachopenda. Basi unasema kwa sababu wanayemtaka mimi nitawaletea. Ndivyo mchungaji, ndivyo mpinga Kristo atakavyokuja. Na Biblia inasema mpinga Kristo atafika sehemu fulani atapata jeraha na ataenda kuzimu, alafu akirudi ndipo sasa atakuwa amecharuka sasa. Na Biblia inasema kwamba upanga utakuwa juu yake na jicho lake litapigwa na mkono wake utakuwa umekauka. Mungu atamshughulikia shetani. Na vyombo vyake vya mpinga Kristo. Kama vile labda nifungie hapa katika point hii, kama vile Mungu anavyoishi katika utatu, na kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Shetani naye anafanya kazi katika utatu muovu. Kuna joka, kuna mpinga Kristo, kuna nabii wa uongo. Nabii wa uongo ndiye anayewaongoza watu kwenda kwa mpinga Kristo. Mpinga Kristo anafanya kazi kwa niaba ya joka. Kama vile ambavyo Roho Mtakatifu ndiye anaongoza watu kwenda kwa Yesu. Yesu ndo Kristo. Sasa mpinga Kristo anachukua nafasi yake, anachukua mchungaji, anachukua nafasi kama mchungaji wa uchungaji wa Yesu. Alafu joka liko pembeni imetulia kama ambavyo Mungu Baba anakaa pembeni anaona Kristo anafanya kazi mpaka atakavyomrudishia mamlaka, alafu Mungu Baba akafanya hukumu yake ile ya kile kiti kikuu cha enzi cha hukumu, alafu akamaliza kazi, ikaumba tena nchi mpya na mbingu mpya, basi shughuli ikawa imeisha. Ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo tutaenda sasa, nilikuwa tu nataka tujifunze maarifa kidogo. Tutaenda sasa katika Isaya mlango wa 50. Tunaweza kusema sasa kuna uhusiano gani? Utauona tu hata kama sio leo. Ni kitu kimoja tu. Shetani yule yule, na Kristo ni yule yule, asemwe na Zakaria, asemwe na Isaya, asemwe na nani. Amen. Kwa hiyo tunaenda sasa. Mlango wa 62 unaanza hivi, ngoja tusome mistari miwili mitatu ya kwanza afu tuanze sasa kutafakari maana yake nini. Anasema hivi. Anasema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Kama anasema hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo, na wokovu wake kama taa iwakayo, na mataifa wataiona haki yako na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Mistari michache kama sura ya leo na mistari mlango sura ya leo na mistari 12 tu, sio mingi sana, lakini na kuhakikishia tunaweza tusimalize. Ukianza kutafakari haya maandiko na mengine ambayo tunasema tunayapambanua mambo ya rohoni kwa jinsi ya rohoni, tunayatafsiri mambo ya rohoni kwa jinsi ya rohoni, unakuta kuna vitu vingi sana. Lakini tuje hapa mstari wa kwanza, sura hii kwa mistari tu ya kuanzia na nitaeleza kimaandiko moja kwa moja. Ina bado hizi sura za mwisho mwisho kuanzia tulivyosema ni sura kuanzia sura ya 40, lakini hasa kwenye 49 hapo na 50 na kuendelea. Tuliona kwa mfano sura ya 53 tuliona kama injili kabisa Yesu Kristo atakavyoteswa na nini. Tuko katika nyakati za Isaya akiwa anaongelea mambo mazito ya Mungu ya Ujio wa Yesu Kristo mara ya kwanza, mara ya pili na mambo yatakayofuata. Na mara nyingi tumekuwa tunaisoma sambamba na kitabu cha Ufunuo. Na leo utakuja kusoma sambamba na kitabu cha Ufunuo. Mfano tuliona mlango wa 60, tuliona ilikuwa inasoma karibu sambamba na Ufunuo 21. Nyakati za mbingu mpya na nchi mpya, ambapo anasema jua litakuwa tena sio linaloangaza watu wake, badala yake Mungu mwenyewe ndiye atakayekuwa anawaangaza na nini na nini. Kwa hiyo tunaona, lakini leo hii Wakristo wakisikia kitabu cha Isaya wanaona kitabu kilichokishapitwa na wakati. Kitu cha ajabu sana. Kitabu cha Isaya kinaitafsiri Ufunuo. Sasa kwa vile Ufunuo wenyewe hawaipendi, na sio hawaipendi, hawaijui kwa sababu hawana roho huyo wa kuwafundisha, basi lazima watafute sababu na Isaya wazitupe, wasema zishapitwa na wakati. Lakini tuliona kwamba maneno yanafanana kana kwamba mwandishi ni yule yule. Na vinaongelea vitu vya nyakati zile zile, nyakati za baadaye, nyakati za mwisho. Sasa kwa mfano kama leo Mungu anasema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Mungu ananuia. Anasema, anaonyesha kwamba atasimama imara kwa ajili ya kulinda Sayuni na Yerusalemu. Nitaeleza maana yake nini. Anasema nitafanya hivyo hata haki yake itakapotokea kama mwangaza. Neno haki mara nyingi Mungu anamaanisha utakatifu. Mwenye haki. Mtu aliyekamilika. Sasa sasa hivi kuna vitu vinaitwa movement. Movement za mambo yanaitwa asima. Na unaviona sana kwenye makanisa leo. Unaweza kusema mbona unasema sana makanisa. Makanisa yamechafuka sana, hakuna jinsi tunaweza kuacha kuyasema. Hatuwezi. Hatuna malengo hayo. Tunatamani yaongee utakatifu. Siku atakapotulia akaanza kuisoma Isaya kama ilivyo sura kwa sura, akaacha kuitumia kwa makusudi yake ya uongo, ndipo tutakapoacha kuyasema. Sasa leo kuna movement ya watu, kuna kitu inaitwa Zionism. Kuinua Uyahudi, mambo ya Wayahudi, Waisraeli, na kwa lengo makanisa hayajui, yanafikiri anamtumikia Mungu. Lakini nyuma yake tulishaiona kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 9, wa 10, wa 11, tukasoma kwenye vitabu vingi tu Galatia, tukasoma katika Injili za Yesu sehemu nyingi sana kwamba kama vile ambavyo Yesu Kristo alikuja kwa walio wake lakini wakamkataa, vile vile na mpinga Kristo ndipo atakapopita njia hiyo hiyo. Kwa sababu mpinga Kristo kazi yake ni kumkopi Kristo na kupinga kazi yake. Mpinga Kristo sio kusema kwamba huyu sio Kristo. Ni kusimama sema mimi ndio Kristo, yule sio. Kimsingi ndio yeye sio, mimi ndio. Ndio kumpinga, ndio kusema kwa nafasi. Unaweza kusema ni mbadala wa Kristo. Sasa kwa hiyo katika kujaribu dunia, kujaribu kujiandaa kumpokea mpinga Kristo, inaanza sasa kuinua ule Uyahudi uliomkataa Yesu. Uliomkataa Yesu. Kwa hiyo kwa sababu ulifanikisha kumkataa Yesu, basi uko tayari kumpokea ambayo sio Yesu. Na Yesu tulishasoma kwenye Yohana mara nyingi, anasema mimi nimekuja kwa jina la Baba hamkunipokea, lakini atakapokuja mwingine kwa jina lake mwenyewe, hajatumwa na mwingine, huyo mtampokea. Sasa mistari kama hii Mungu anaenda kuipigania Sayuni, anaenda kuipigania Yerusalemu. Kwa sababu Sayuni ni mlima katika Yerusalemu, katika nchi ya Israeli. Ambapo sasa ndio alama ya utukufu wa Mungu, ya utawala wa Mungu. Na sasa ndio inazaa kitu inaitwa Zionism, usayuni, uzayuni. Kwamba mamlaka ya Mungu yatakuja pale na Mungu ndipo atakapotawala. Yesu Kristo ndipo atakapotawala kwenye Yerusalemu mpya ya mbinguni. Ile miaka 1000 atatawala hapo. Lakini sasa kabla yake atatangulia kuja kwanza, anasema haitatokea mpaka kwanza aje yule mtu wa kuasi, naye atataka asimame hapo hapo, mpinga Kristo. Sasa kwa sababu dunia haiko kwenye nafasi hii, inahitaji maelezo sana, haiko kwenye nafasi ya kumpokea Yesu na ishamkataa kwa mara ya kwanza na ya pili, basi inatumia maandiko haya yanayomhusu Yesu na utawala wa Mungu kujenga hoja ya kumpokea mpinga Kristo. Sasa Mungu anaenda kuipigania Israeli. Amesema tuunganishe nguvu, tupambane kwa ajili ya Israeli. Israeli yomkataa Yesu. Hasina haja ya kurudia. Nenda kasome sura ya 9, ya 10, ya 11 mfululizo zote za kitabu cha Warumi.
Wazi wazi. Au kama unaweza kusoma basi tulishaihubiri mahubiri yako kwenye YouTube, yanapatikana audio yake, mtu atakayetaka tuna flash, tuna nini, unaweza ukayapata pale na yamkini tutakuja kuweka kwenye website maalum ya kanisa na nini. Lakini iko wazi. Na mtu yeyote ambaye ni mtu mzima, yani hahitaji hata kuwa Mkristo sana. Inajulikana kwamba watu waliomkataa Yesu ndio hao hao Wayahudi. Na hakuna siku waliposema sasa bwana tumekosea, tukamkataa, tumeamua, tumemkubali, kwa sababu anasema kama ilivyokuwa nyakati zile ndivyo itakavyokuwa nyakati hizo za mwisho. Kwa hiyo ndio unaona hii mistari sasa. Ni umesema sasa mbona tuko pale tunaisisitiza. Tunasisitiza kwamba hii mistari ndio inatumika na makanisa na makundi hayo yote kujaribu kumkaribisha mpinga Kristo. Lakini Mungu akimaanisha nini? Anamaanisha kuilinda ya Sayuni na Yerusalemu ya watu wake waliompokea. Hapa naongelea watu waliookolewa na tutaona sehemu nyingi. Anasema mstari wa kwanza unapoisha anasema hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake. Unasikia neno wokovu. Wokovu. Mungu anaongelea watu waliookoka. Watu waliomwamini Yesu Kristo moyoni na kumkiri kwa kinywa. Kutamka kwa kinywa. Kama taa iwakavyo. Mungu anasema ninyi ni nuru ya dunia. Mtu hawashi taa na kuiweka chini ya pishi bali iweka juu ya kiwango ili iweze kuangaza walio katika nyumba. Anaongelea watu waliookoka. Picha siku zote na sehemu nyingi. Picha ya watu waliookoka, watu walioamini Yesu Kristo. Anasema mimi, Yesu mwenyewe anasema mimi pindi niwapo duniani ni mimi ni nuru ya ulimwengu. Anasema na mimi nawapa nuru wengine vile vile. Kwa hiyo Mungu anaongelea watu waliookoka, haongelei watu waliomuua, haongelei watu waliomkataa na tulishasema labda watu wengine kwa faida ya twende katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 10 na mlango wa 8. Ufunuo 8. Huu mstari tulishausoma, tutausoma tena. Mungu na katika Galatia 4 na 5, Galatia 3 na 4. Naomba mwenye kupenda kujua hizi habari na kuongezea ujuzi kwa sababu najua wengi tulikuwepo tunaojua, lakini Galatia 3 na 4 Mungu anapoongelea kwamba kulikuwa na maagano mawili, kuna agano la rohoni na la mwilini, na lile la mwilini la watu hata Wayahudi waliozaliwa kwa jinsi ya mwilini hawajazaliwa kwa jinsi ya rohoni, kwamba hao wote wanapotea na hawawezi kaurithi ufalme wa Mungu. Ufunuo mlango wa 8 mstari ule wa nimesema Ufunuo 8, nimesema tusome Ufunuo samani, Ufunuo 11 sasa. 11:8. Ni sio 8 8 11:8. Anasema hivi. Anasema na mizoga yao, nitaeleza ni akina nani hao, itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri, tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Yesu Kristo anajulikana alisulubiwa Yerusalemu. Na alisema hayumkini nabii kufa nje ya Yerusalemu. Na niruhusu walikuwa wamemwambia lazima usiende Yerusalemu. Akasema hapana, ngoja nikafie Yerusalemu. Lazima nabii afie Yerusalemu. Na hao manabii wawili ambao inaonekana watakuja kuwa ni Musa na picha inavyoonyesha, lakini maandiko yanavyoonyesha pia, ambao ni Musa na Elia watafia pale. Anasema kama vile Bwana wao atakavyofia pale. Huo mji anauita ni mji, anauita ni Sodoma na Misri, picha ya uovu mtupu. Ndio picha unaposema Sodoma unaongelea miji miovu, unaongelea watu waliokataliwa na Mungu kabisa wakauawa kwa moto. Kwa hiyo Mungu aweza kusema kwamba ni auite mji wa Sodoma na Gomora na Misri alafu aseme ndio naopigania tena. Hapana. Anasema atauangamiza. Tena alikuwa ameanzia huku nyuma. Na siku moja Yesu alikuwa anahubiri mwishoni mwa ile wiki yake ya mwisho, aliwa kwenye Mathayo 21 Yesu anasema alikuwa anaongea na Wayahudi, anawaambia, anasema au sijui twende pale, twende kidogo tukasome. Yohana Mathayo 21 anasema hivi. Twende pale. Anasema hivi. Mathayo 21 kidogo twende haraka, yamkini mimi mwenyewe inabidi ndo niende haraka sasa. Mathayo 21 Yesu alikuwa anaanza anafundisha mifano mingi. Mstari wa tuanzie na nani? Mstari wa tuanzie 37 anasema hivi. 21:37 anasema hivi. Mwishowe akamtuma mwanawe kwao, akimaanisha Yesu mwenyewe sasa. Alikuwa ametoa mfano wa mtu aliyepangisha shamba na nini, akawa anatuma watu wakachukue mazao, wanapiga wanawaua, baadaye akamtuma mwanae.
Alituma manabii, alituma kina Musa, akatuma kina nani wakawaua nini, akasema ngoja nimtumie sasa na Yesu mwanangu. Mwisho akamtuma mwanae. Akisema watamstai mwanangu, lakini wale wakulima walipomwona yule mwana wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue tuutwae urithi wake. Watu wanataka kuchukua nafasi ya Mungu, wanataka kuchukua nafasi ya Yesu Kristo, ndio wapinga Kristo, wanachukua nafasi ya Kristo. Anasema wakamkamata wakamtupa nje ya shamba la mizabibu. Hata watendaji wale wakulima wakamwambia atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakao mlipa matunda kwa wakati wake. Anaendelea anasema Yesu akamwambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe waliolikataa waashi hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni, neno hili limetoka kwa Bwana, sio langu. Anasema hili ni la Mungu mwenyewe, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu. Sasa Mungu anasema ufalme umeshaondolewa Yerusalemu. Umeshaondolewa Sayuni. Mungu anasema atakuwa analinda nini sasa? Kwa hiyo unaona kwamba Mungu alikuwa haongelei hao. Alishawanyang'anya. Anasema alikuwa amewapa wazae matunda wa kuzaa matunda, akasema ngoja matunda Mungu anataka ni nini? Ni watu waliookolewa. Watu waliookolewa ni kazi za wokovu ambazo hawakufanya, na muda wote hata akina Paulo walipokuwa wanataka kuhubiri, mtu aliyekuwa kwanza kabisa kuwazuia watu waliokuwa kwanza walikuwa Wayahudi. Hata leo tumeona mara nyingi. Itakuja kuwa somo la kujitegemea siku moja tukipunguza vile vitu vikubwa vya msingi. Hilo tutaliangalia. Na unaweza kusema sasa unahubiri hivi kusudi wagombanisha Wayahudi? Hapana, naombea Mungu awaokoe. Mungu awaokoe. Lakini wasitumike basi kupoteza watu wengine. Ni vizuri tutaje madhambi yao ili kusudi tujue matatizo yao na hizo imani zilizojengwa na dunia nzima na dini zote kwa ajili ya kutumia kama chambo, kuwatumia kama chambo wakati walimkataa Yesu. Kwa ajili ya kuwapeleka watu motoni. Mstari twende turudi katika Isaya 62 mlango ule wa pili anasema na mataifa wataiona haki yake. Tumeshaona kwamba haki ni wokovu wa milele. Na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalo tajwa na kinywa cha Bwana. Hoja ya kwanza tulikuwa tutumia ilikuwa inaonyesha kwamba unaweza kusema sasa somo la leo linahusu nini? Somo la leo linahusu nyakati za mwisho. Mungu atakapokuwa anatawala, na kabla ya kutawala atapambana na waovu, atapambana. Tutakuja kuona kuna vita vya aina, kuna vita vya aina kama mbili. Kuna vita vya kwanza vitaanza vinaitwa vita vya Armageddon. Vitapiganwa wakati huo kuna mpinga Kristo, kuna mnyama wa pili, kuna shetani, majoka. Baadaye wale wanyama wakishauawa, shetani atabaki peke yake, atafungiwa miaka 1000, atakaporudi atakuja tena kupigana vita vya pili vinaitwaje? Armageddon na vita vya utaviona vile vita vya pili. Kwa hiyo Mungu anapoonyesha kwamba hatatulia mpaka amepigana mpaka utakapotimia utukufu. Shetani atakapokuwa anapigana, anachotaka ni kuwapeleka watu katika nani? Kuharibu makusudi ya Mungu na kuwapeleka katika moto wa milele na katika maangamizo. Kwa hiyo Mungu anasema mimi nitapigana ikiwa ni pamoja na kumleta Yesu Kristo, ikiwa ni pamoja na vile vita ambavyo tunaviona, vita vya Magedoni na vita vya vile vita vya pili vinaitwa viko kwenye Ufunuo 19. Kwa ajili ya kutaka kuvikumbuka naomba ni visome tena, si vizuri kuruka bila kunani bila kuvigusa. Anasema vile vita vya Magedoni vya kwanza tushaviona, na vita vya pili vitakuwa ni vita vya okay, nitavipata tu kabla hatujamaliza, vitakuwa vimerudi, lile jina litakuwa limerudi. Na tulishavihubiri siku tulihubiri mambo yatakayo mfatano wa matendo, matukio yatakayokuja siku za mwisho, mtiririko wake. Tulisema vita Gog na Magog, vita vya Gog na Magog. Asante sana, barikiwa. Gog na Magog. Hivyo ni vitakuwa ni vya shetani peke yake. Mpinga Kristo na mnyama wa kwanza na wa pili wote wale watakuwa wameshatupwa katika ziwa la moto. Mungu ataanza sasa, ndicho Mungu anachokuongelea, anasema mimi ndio unaona picha yake sasa. Anasema mimi sitanyamaza mpaka nitakapokuwa nimeihakikisha Sayuni iko salama ya watu wangu waliookoka.
Pamoja na hawa watu watakuwa wanapambana ili kusudi Mungu asitawale watu wasikae na Mungu wao. Hasa vita vya kwanza vibaya vitakuwa ni vya Magedoni. Kwa sababu wanyama wote watakuwa bado wako hai. Na shetani atakuwa bado yuko hai. Sasa hivi ya pili itakuwa tu ni kumalizia. Anasema mstari wa pili ndio alikuwa anasema turudi kwenye Isaya 62 mstari wa unaweza kusema sasa mbona kama mambo kama magumu kwanza yameandikwa. Kwa hiyo akiwa magumu hatuyaachi kwa vile yakishaandikwa ni yetu. Anasema hivi, na sio magumu, nafikiri tunafafanua yanaeleweka. Anasema hivi, anasema mataifa wataiona haki yako na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Mungu sasa anafika hatua fulani anaanza sasa watu wake, anawasema mtu. Watu wake anawapa mambo yafuatayo. Anasema kwa kupigana Mungu akipigana kwa ajili yao utukufu wao unang'aa. Utukufu wetu unang'aa. Watu hapa naongelea watu walio watu wa Mungu. Anasema kwa sababu tumeshaona ni wokovu, anaongelea wokovu. Anasema nawe utaitwa jina jipya. Mungu, Biblia kigezo kingine kinachoonyesha kwamba anachoongea sasa hivi sio vitu vingine zaidi ya nyakati za mwisho. Hebu tuangalie haya hii hoja ya jina jipya. Twende katika kitabu cha Ufunuo, ili ya utukufu tutalisema baadaye. Twende kwenye Ufunuo 2:17, twende na Ufunuo 3:12. Ufunuo 2:17, kitabu cha Ufunuo mlango wa pili mstari ule wa 17, kitabu cha Ufunuo 2:17 anasema hivi, tutaenda haraka kidogo. Anasema yeye aliyo na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye. Mungu anaongelea mtu ameshashinda, ameshaokoka. Unaona kwamba ni vitu vya baadaye. Uokovu tumeshakombolewa katika miili inayoharibika. Tumeokoka tuka duniani, lakini hapa anasema ameshashinda na mwili umeshakombolewa. Anasema yeye ashindaye nitampa ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye aliyelipokea. Unaona kwamba Mungu anatoa katika ufunuo mwisho kabisa. Anatoa, anampa mtu jina jipya. Na tumetoka kuliona kwenye mlango huu wa 62. Kwa hiyo tunalinganisha mlango wa 62 kama ambavyo tumekuwa tunalinganisha Ufunuo sura tofauti tofauti na Isaya. Leo tunalinganisha Isaya na Ufunuo pia. Isaya 62 na Ufunuo. Kwa mfano hapo sema turudi kwenye Isaya 62, tutakuwa tunacheza kati ya Isaya 62 na Ufunuo. Kwa mfano anasema nawe utaitwa jina jipya. Na hapa tunaona kwamba Mungu atampa mtu jina jipya. Na atakuwa ameandika kwenye jiwe. Ni lugha ya picha. Mungu atakuwa ameandika katika kitu chochote kile ambacho anakijua Mungu cha mbinguni kikubwa. Tumeliona hilo. Twende au bado hiyo hoja haijawa sawa. Tutaikuta tu mbele. Twende katika Ufunuo 3:12. Tulikuwa kwenye Ufunuo 2:17. 3:12 Biblia inasema hivi. Yeye ashindaye. Unaona kwamba ni mtu ambaye ameshamaliza, ameshakombolewa. Nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Manake wokovu ni wa milele. Unakuwa nguzo. Nguzo ni kitu kinachoshikilia. Yaani Mkristo aliyeshinda, Mungu anasema atakuwa ndio nguzo ya nyumba ya Mungu wake. Yaani unakuwa nguzo mbinguni. Picha hiyo unaiona, sio kitu kidogo. Anasema hatatoka humo tena kabisa. Unaweza ukapoteza wokovu wako. Hapana, Mungu anasema ukishaokoka umekuwa nguzo ya milele kwake. Anasema hivi, nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji mtakatifu wangu, huo Yerusalemu mpya. Unaongelea tulikuwa tunaiona Yerusalemu kule kwenye Isaya 62. Anaweka na mji ule anaopigania. Anasema ushukao kutoka mbinguni, sio Yerusalemu hii sasa. Tunaongelea Yerusalemu kutoka mbinguni na ndio alikuwa anaiongelea kwenye Isaya 62 yenye jina jipya. Kwa Mungu wangu. Anasema na jina langu mwenyewe lile jipya. Tunaona kwamba habari za jina jipya zinaongelewa Ufunuo, zinaongelewa Isaya. Oh, Isaya imepitwa na wakati. Sasa hivi tuko katika kizazi kipya. Mungu hajawahi kuandika Isaya nyingine. Isaya ni ile ile, ni moja. Hajawahi kuandika Biblia nyingine, ni ile ile. Ufunuo msiotaka kuisoma, wasiotaka kuisoma ni ile ile, ndio hivi hivi. Mungu anaongelea mambo yake wazi wazi. Sawa. Twende katika Mungu anaisema pia katika Isaya 65:15. Si tutaiona wiki kama mbili zijazo na nusu, wiki tatu actually.
Isaya 65 ule mlango wa pili kutoka mwisho. Tutaiona Isaya 65. Kwa hiyo sitaenda pale kwa sababu ya muda. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anasema atatupa jina jipya. Hiyo picha yote inayoongelewa ni mambo ya wakati wa mwisho wa wokovu. Mambo yote yameshapita, unyakuo umeshatokea, utawala wa miaka 1000, nyakati hizo za mwisho za watu waliookoka wameshashinda, anasema yeye ashindaye. Na Biblia iko wazi sehemu nyingine mstari tutakuja kusoma ni mstari mmoja mzito sana watu hawajui. Mtu anaposema mtu ashindaye hana maana ashindaye dhambi, ashindaye anakuwa anaongelea kitu kimoja. Anasema tunashinda kwa jinsi ya imani. Yaani yule mtu aliyeshika imani ya Yesu Kristo, akamwamini Yesu Kristo akaokoka ndiye ameshinda. Ndicho anachosema. Watu wengine wanasema kushinda ni kule kuhakikisha unashikilia matendo mazuri mpaka mwisho. Hapana. Mungu anasema hamwezi mkawa hamna matendo mazuri mnaweza kunifanyia mimi. Tunayafanya ndiyo kwa ajili ya kujiepusha na ghadhabu ya Mungu, lakini haiwezi kutufikisha popote. Hatufikishi karibu, hata karibu na Mungu wa mbinguni hayafiki. Lakini kinachofikisha Yesu ni kushinda kwa jinsi ya imani ya Yesu Kristo. Anasema Yesu anasema bila mimi hamwezi kufanya jambo lolote. Alisema wazi. Yohana 15 mstari wa ngapi? Wa 3 pale. Anasema bila mimi hamna jambo, actually watatu au sita pale. Hakuna jambo mnaweza kulifanya lolote. Tubu dhambi zako ndo uje kwa Kristo. Sasa utazitubu wakati huna uwezo wa kufanya. Nenda kwa Kristo ndiye atakaye kusamea dhambi. Anasema dhambi zao zote nitazitupa nyuma ya mgongo wangu na sitazikumbuka tena. Sio kusema hatujazitenda, tumezitenda, lakini anasema nitakuwa sizikumbuki. Lakini mmezitenda sizikumbuki. Acha dhambi. Sasa Mungu atasahau nini sasa kama wewe umejifanya unaziacha? Wewe sasa mtu anaanza kaza katoka hapa akasema wanafundishana kutenda dhambi. Hapana, tunakemea dhambi kuliko mara 10 kuliko mtu yeyote yule anayehubiri katika mambo ya mambo ya Mungu. Lakini hatusemi kushinda dhambi ndio kutuweka mbinguni. Tutakuwa tunampokea Yesu Kristo. Twende mbele kidogo, tusifanye tusogee. Anasema mstari ule wa pili anasema watauona utukufu wako. Tumeona kwamba kitu cha kwanza kuna kupeana jina jipya. Maana yake mimi binafsi naweza nikasema sijui vizuri sana. Lakini inaonekana ujue kwenye Biblia mara zote Mungu alipokuwa anabadilisha majina akawapa watu majina mapya. Ibrahimu alitoka kutoka kuitwa Abraham akamwita Abraham, Sarai akamwita Sara, Yakobo akamwita Israeli, Saulo akamwita Paulo. Kuna na sehemu nyingi nyingine akina Petro akaitwa akiitwa Simon akamwita Petro, jiwe. Alikuwa na maana ya kumpandisha kutoka kwenye utukufu mmoja kumpeleka kwenye utukufu mwingine. Kwa hiyo atakapotupa jina jipya, na hao walikuwa bado wako mbinguni, wako duniani. Sasa inaonekana ni utukufu sio, na ndipo anatumia neno watauona utukufu wako unaoendana na jina jipya. Mungu atatupa utukufu. Neno utukufu nitaigusa kidogo. Utukufu watu wanaweza kalibeba katika maana wanayotaka yote ile. Ni kama kuinuliwa, lakini picha inayotumika kwenye Biblia neno utukufu ni mng'ao. Anasema niliona ule mng'ao wa kitu kinachong'aa, anasema kimeongezeka katika utukufu. Ni mng'ao. Shining, brightness. Naomba nisiende katika kuinani, lakini Mungu anachotuonyesha kwa ufupi na niguse tu kidogo. Mungu anasema anasema tutakapokuwa tumeenda kwake mbinguni. Na hili tutaona siku ya Jumapili kwenye kitabu cha Warumi, amini cha Wakorintho wa kwanza 3. Anasema tutang'aa kwa namna tofauti tofauti. Tutakuwa na utukufu tofauti. Anasema kuna utukufu aina tofauti moja na utukufu wa nyota moja na utukufu mkubwa nyingine na utukufu mdogo. Hem, tuende katika Kumbukumbu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 pale. Tuguse kidogo huu utukufu Mungu anaoongelea. Unasema sasa mbona tunaanza kuchambua mambo madogo madogo? Tunachambua haya mambo madogo tujue ni nini Mungu anataka tumfanyie au tujifanyie basi. Na hatutakaa sana katika hili eneo leo, tutafupisha kidogo. Lakini anasema mlango wa 31 Paulo akiwa anaongelea mambo ya ukombozi na ufufuo wa pili na nini. Sura ya 15 ya Wakorintho wa kwanza ni ndefu na naamini tutaisoma katika wiki mbili au tatu mfululizo hata tukaimaliza tutakapofika pale. Lakini anaongelea sasa jinsi tutakapofufuliwa. Watu wanasema oh, hatutafufuliwa kwa sababu hiyo miili itatoka wapi? Akasema kwani huu mwili wa kwanza unajua ulitokea wapi? Ulivyopewa mwili wa kwanza ndivyo utakapopewa mwili wa utukufu. Mstari wa 31 na anasema hivi.
Anasema na sisi Wakorintho wa kwanza 15, Wakorintho wa kwanza 15, twende nimesema 31. Twende 41, twende 41, sorry. Anasema hivi 41 anasema hivi. Anasema kuna fahari moja ya jua. Kwenye King James neno fahari ndilo linamaanisha kitu kimoja sawa na utukufu. Kung'aa, mng'ao. Yote inaitwa the glory, to glory au kutukuka. Anasema mstari wa 41 anasema kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota, maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Kadhalika na kiama ya wafu. Anasema wakati watu watakapokuwa siku ya ufufuo, watu watakuja wako tofauti, nyota nyingine na ng'aa, nyingine na ng'aa kidogo. Lengo la kugusa sana haya maandiko, anasema kwenye ufufuo wa pili watu watakuja hatufanani mng'ao. Sasa ni ili kusudi tujue tunajiandaaje kung'aa katika Kristo. Unajua twende katika wakati kwa hiyo tutaacha sehemu, tutakuwa tuko katika Isaya 62, tuko kwenye Wakorintho wa kwanza 15. Wakati huo tukatize kidogo turudi katika Yohana 5. No, sio Yohana. Samahani kidogo. Mathayo 5, tusikilize habari iliyoko pale. Mungu anasemaje? Mathayo 5 pale tuone vitu vitakavyofanya watu wengine wang'ae na wengine wasing'ae. Na kung'aa kuna maana. Kama kuna kitu tunaweza kukifanya wakati tunatafuta Yohana Mathayo 5 mstari wa 19, wakati tunatafuta Mathayo 5:19. Kama kuna kitu mtu unaweza kujifunza kukifanya ili kusudi utukuzwe katika dunia hii. Labda kama kuna kitu leo hii watu ukiwaambia kwamba kuna kitu cha kufanya ili kusudi uwe waziri, watu watakifanya sana. Watatafuta hiyo nafasi. Uwe katibu mkuu, uwe cheo chochote kile uweze kupata nafasi uteuliwe. Watu watakifanya ili kusudi watukuke, wainuliwe. Na hakuna ubaya sana moja kwa moja kama hauzui wokovu anyway. Lakini sasa tulipime katika kigezo cha Mungu. Mungu anasema hivi mstari wa 19 wa Mathayo 5 anasema hivi. Anasema basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Unaona kwamba kuna mng'ao tofauti. Mtu mkubwa anang'aa sana. Ndio picha inayoongelea kwenye hii tunaiona katika Wakorintho wa kwanza 15 kwenye ufufuo wa wafu, tunaiona ndio inaongelewa katika Isaya katika hali ya mafumbo. Anasema watu watakapowaona utukufu wenu na utukufu wa ulingani. Kwa hiyo vitu tutakavyofanya tutukuke mbele ya Mungu ni nini? Ni kufanya kazi yake kwa kweli. Hakuna kitu kingine. Kitu kitakachofanya kwenda mbinguni sio kufanya kazi ya Mungu, ni kumwamini Yesu Kristo. Kufika tu. Lakini tutakapofika pale kitakacho tutenga ni nani akae mbele, akae nyuma, awe mdogo kabisa kuliko watu wengine wote, yamkini asiwe na uwezo hata wa kuuliza mbinguni. Akitaka kuuliza mwambie mzee naomba kuulize pale kwao. Anasema atakuwa mdogo na ni milele sasa. Ni milele, anaona kuwa mdogo milele. Anasema atakuwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Sasa unaweza kusema hii hoja imeingiaje? Imekuja kwa sababu katika Isaya 62 pale tumeona kwamba anasema Mungu anataka utukufu uonekane na ule utukufu hautalingana. Ningeweza kuiongelea sana. Hem tuiguse kidogo. Tuguse Danieli 12:3. Biblia inasema hivi. Kwa hiyo Mathayo tumeiacha, tupunguze kuwa sehemu nyingi kwa wakati mmoja. Na hata Wakorintho wa kwanza tuiache. Turudi sasa tutakuwa tuko katikati ya Isaya na vitabu viwili baadaye, vitatu baadaye ambavyo ni Daniel. Isaya 62 na tunailinganisha na Danieli 12. Unaweza kusema sasa tuko hapa kwenye chuo cha Biblia. Kwenye chuo cha Biblia hawajifunzi mambo ya Mungu. Wanajifunza siasa za dini. Hapa tunajifunza mambo ya Mungu na maana yake na matumizi yake. Matumizi yake ni nini? Ni mstari ule wa Danieli 12:3 anasema hivi. Anasema na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga. Ndio ule utukufu.
Ukumbuke Danieli mwishoni alikuwa anasema ni mambo ya baadaye, anasema haya mambo ya fumbe muda wake bado. Yaani ni anaongelea mambo ya wakati wa mwisho. Haongelei nyakati hizo kuishapitwa na muda, hapana. Anasema hivi. Anasema mstari wa 15 anasema walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Picha tuko tunaiona katika Wakorintho wa kwanza 15 nyota zisizolingana. Anasema watakao kuwa wako katika hiyo hali ya kutukuzwa na kung'aa ni watu wanaoongoza, ni watu wenye hekima ya Mungu na watu wanaoongoza wengi kutenda haki. Mwenye kuhubiri kweli ya Mungu. Na kitu cha kwanza sio kuhubiri amri, hapana, ni kuhubiri wokovu. Kwa hiyo niseme ukweli, kitu cha kwanza kitakachotufanya tung'ae ni idadi ya wengi uliowaongoza katika haki ya Yesu. Ndiyo hiyo. Twende tusome katika kitabu cha tusome Mithali 11:30. Kwa hiyo hata Daniel tuiache, turudi kwenye Mithali. Kwa hiyo tutakuwa tuko kwenye Isaya na Mithali sasa. Mithali 11:30 Biblia inasema hivi. Mithali 11 Biblia inasema mstari wa mwisho karibu na mwisho kabisa anasema Mithali 11:30 anasema hivi. Anasema mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima. Haya maneno naongelea wokovu. Mwenye haki sio mtu mwenye mtenda mazuri, hapana. Mwenye haki ni mtu aliyevalishwa vazi la Yesu Kristo, aliyeokolewa. Anasema ni mti wa uzima. Ni picha ya kitu kilicho hai, kwa sababu mbegu ikipandwa ndio picha ya uzima wa wokovu. Anasema na mwenye hekima huvuta roho za watu. Mwenye hekima. Tumetoka kuona katika Daniel kwamba wenye hekima watang'aa. Sasa tunatafuta mwenye hekima. Mungu anasema ni mtu anayejua kusema maneno magumu ya kihekima hekima, hapana. Biblia inasema ni yule, Biblia inasema kwa King James, badala ya kusema kuzivuta roho, ni kuzivuta, na ndio Daniel anasema kuziongoza katika njia ya haki. Manake ni kuwapelekea watu, kuwatoa katika giza, kuwaingiza, ndiyo kazi ile tunayopeleka, kupeleka injili. Kwa hiyo mng'ao wetu utategemea ni kiwango gani, ni watu wangapi tunawatoa kwa shetani, tumewapeleka kwa Mungu kwa kulikiri jina la Yesu Kristo. Ndio habari yake, ndio hiyo hiyo. Ndicho hicho. Lakini leo watu wanataka kuhesabu ni idadi ya nyimbo. Hakuna mtu aliyewahi kusikiza nyimbo akaokoka. Sana sana anaburudika, yamkini ndio anatoka kabisa kumkumbuka Mungu, anasahau kumkumbuka Mungu, anamsahau Mungu. Sadaka. Okay, sadaka inaweza kuwa na maana kwa mbali kama imepelekwa, ikiisha kwenye kitabu imeharibika. Na mtu anaweza akasema mimi natoa sadaka, haijalishi inaenda kufanya nini. Wewe unaona huyo unayempa hapeleki injili. Unategemea tawafikiaje watu wanaookolewa? Unamuona kazi yake ni kununua magari na kukuza vitambi. Na kujisifu, anasema mimi nina nyumba 8 hapa mjini. Hizo nyumba 8 umempa sadaka. Unaweza kusema kwamba nilikuwa natoa sadaka ipeleke watu mbinguni kwenye nyumba 8? Uongo. Kwa hiyo watu wanajua exactly pesa zao zinaenda kufanya kazi ya uovu. Mtu unamsikia ni mlevi mpaka anapimwa, alafu unasema anapeleka sadaka. Manake unachangia dhambi zake na wewe utaitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Ndio maana ya hili neno. Naomba mnisamehe nimepandisha sauti. Inapofika uongo na maumivu ya watu wanajifanya wanamtumikia Mungu wakati wanatumikia matumbo yao na nini, lazima kwa kweli huwezi kuongea kwa furaha sana. Inakuwa ngumu sana. Lazima kidogo Mungu alipande. Na Mungu anasema piga anasema piga mguu. Anasema piga kelele, ongea kwa sauti. Anasema nimekuweka uwe kama mbwa anayelinda huu mji, bweka. Tuliona kwamba mhubiri kazi yake ni kubweka. Wa, wa, wa. Watu waogope, shetani akimbie. Sio kubweka kulala, watu hawasinzii. Nasikia kuna watu wamepelekwa mahakamani huko kwa sababu watu hawasinzii. Wewe mnalala mko mnaongea ndoto zenu au upuuzi wenu. Alafu mnasema kwamba mko mnamtumikia Mungu. Mungu yupi huyo? Si mnaelewa ninachokisema. Kuna makanisa nasikia hapo mjini. Moja wapo la Rwakatari kwamba watu hawalali. Na kweli na mimi ninaunga mkono. Wewe mnalala mna Mungu yupi sasa mnamtumikia? Kwani simtulia watu walale angalau kama hamna uwezo kuwapa injili. Wanajua wenyewe. Kwa hiyo tunaona Mungu anaendelea kusema mstari ule wa tatu sasa. Tuko unajua mpaka sasa tuko tunapambana na mistari miwili ya Isaya 62. Nikiishia hii naomba mnisamee nitakuwa nimeishia hapo. So kulipambana na Mungu ni kazi. Mstari wa tatu anasema nawe utakuwa taji ya uzuri katika mikono ya Bwana. Sasa unaona kwamba hii ndio nyakati ambazo Mungu anasifia wanadamu. Kwa sababu wamepitia, anasema wamepitia katika kipindi cha tabu, kipindi cha dhiki kuu, wamesimama katika utakatifu, wamelikiri jina la Yesu Kristo. Mungu sasa ndio muda. Hapa katikati Mungu hatusifii, anakuwa tu anatuchapa chapa viboko na kutuambia simama, mimi endelea mbele mpaka mwisho. Yesu Kristo na yeye alikuwa hivyo hivyo kwa msalabani, alipitia kwenye hali ngumu. Mungu akamwambia kwamba Yesu Kristo uko safi kwenye msalaba, hapana. Mwambie subiri, maliza mpaka utakapokuja ushinde, ushinde. Kisha shinda sasa. Anasema aliposhinda ndipo alipewa hekima, heshima, akapewa jina kuu kupita majina. Angeshindwa pale msalabani asingeweza kupewa hekima na heshima. Anaendelea hivi. Mstari wa 3 tumalize, anasema na kiremba cha ufalme mkononi mwa Mungu wako. Mungu anaendelea kusifu watu ambao wamelishinda. Anasema yeye atakayeshinda. Mstari wa 4 anasema hutaitwa tena aliyeachwa wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba na nchi yako itaitwa Beula. Haya ni majina mazuri sana. By the way ni majina ya kike. Beula ni jina zuri la kike na Hefsiba na jina mazuri haya ya Kibiblia. Kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Mungu anaongelea watu wa majina mawili ya kike, anasema zawadi yake ni kuolewa. Leo hii watu wanaenda kwenye makanisa wanaanza kulia, wanatafuta wachumba, lakini hawako kwenye nafasi ya kuolewa. Yeye anaishi kama kahaba. Matendo ya kahaba. Simu yake imejaa vitu vya kahaba, alafu anataka Mungu ampe ndoa nzuri. Sio kweli. Lakini ndoa ya kimungu, Mungu anasema zawadi yako utaitwa mtukufu, na anasema alafu utaolewa. Sasa naweza kusema maana yake ni nini? Na mistari mingine inayofanana tuisome ili tutafakari pamoja. Anasema hivi. Mstari wa 5 anasema maana kama vile kijana amoavyo mwanamwali ndivyo wana wako watakavyo kuoa wewe, na kama vile bwana harusi amfurahia bibi harusi amfurahiavyo bibi harusi ndivyo Mungu wako atakavyo kufurahia. Kuna picha ya ndoa hapa. Bwana harusi anamfurahia bibi harusi na Mungu anasema pamoja na utukufu wewe utaolewa. Biblia inasema tuende katika kitabu cha Ufunuo. Unataka kuona kwamba mambo sio ya mambo ya oh Mungu huko anafanya kazi na Waisraeli sasa hivi. Anaongelea mambo ya Yerusalemu nyingine kabisa itokayo mbinguni. Na haya huyapati pengine. Mungu tunayapata katika Ufunuo. Tuende katika Ufunuo mlango ule wa 19, tuanzie mstari wa 7 na 8. Unaona kwamba ni mambo ya baadaye. Tumetoka kuona Mungu anaongelea utukufu, anaongelea kuilinda mji wake, na tukaona na vita ambavyo atavishinda, kuhakikisha kwamba hakuna atakayewashambulia tena, anasema hamtaachwa. Sasa anaongelea pia kwamba pamoja na kutulinda lakini atakuwa ni bwana harusi wetu. Anasema atawaoa, ndio picha hiyo. Tusome Ufunuo 19, inaweza kaonekana ni lugha isiyopendeza sana lakini ni zawadi ya Mungu, hailinganishwi na kitu chochote kile. Naamini kitakuwa ni kitu kisichokuwa cha kawaida. Mstari wa 10 na mlango wa 19 Ufunuo mstari ule wa 8 wa 7 na 8 Biblia inasema hivi. 7 na 8 Biblia inasema hivi. Anasema na tufurahi tukashangilie tukampe utukufu wake kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Naona kwamba ni ndoa kati ya bwana harusi mwana-kondoo Yesu Kristo na watakatifu, watu waliookolewa. Haya, twende katika Ufunuo mlango ule wa 21, turuke sura mbili mbele kulia zaidi. Mstari wa pili ndipo anapofafanua moja kwa moja. Anasema hivi: nami nikauona ule mji mtakatifu. Tumetoka kuisikia Yerusalemu, Mungu anaipigania na ya Sayuni na nini. Anaisema sasa Yerusalemu mpya, na tumeona kwamba sio Yerusalemu ya sasa. Hey, Mungu anaipigania Yerusalemu ya sasa. Anasema ni Yerusalemu ya mbinguni mpya.
Anasema ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu umewekwa tayari kama bibi harusi alivyokwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi, tazama maskani ya Mungu iko pamoja na kwa hiyo na watu wake. Kwa hiyo unaona kwamba hii habari inaongelea ya ndoa ina maana mbili. Maana ya kwanza ni maana ya ndoa katika ulimwengu wa sasa. Mungu anatoa mfano wa mambo ya mbinguni yale makuu katika picha ya mambo ya duniani ya kitu. Mungu angeweza kutoa mfano wa kitu labda chochote kile, lakini ametoa mfano wa kitu kama ndoa akimaanisha kwamba ni kitu kizuri. Biblia inasema apataye mke apata kitu kilicho chema. Lakini sasa hivi kinachopatikana ni kitu kingine kabisa, sio mke. Sio mume. Ni mfanyabiashara mwenzake. Anasema yule naenda kumuoa kwa sababu ana pesa. Yule kwa sababu ana cheo. Siko hana cheo, maana cheo ni cha muda. Shughuli imeishia pale. Lakini Mungu anasema hawa wameoana katika upendo milele. Ni kitu ambacho Mungu anakipa uzito. Sasa maana yake nini? Kwa maana ya kawaida ya kila siku lazima tuangalie ndoa ya kimungu tukiwezekana, kwa wewe ambaye hauko kwenye ndoa. Wewe ambaye unajiandaa kuoa au siku moja utakuwa kwenye ndoa hata miaka 10 20 ijayo. Au vyovyote vile, hakuna mtu ambaye unasema atakaa aolewa. Asiolewa duniani na kuoa duniani ataolewa na Yesu Kristo. Lazima tujiandae tuangalie ndoa ya kibiblia, ndoa ya kimungu ina vigezo gani? Huwezi kuniambia kwamba Yesu atakapokuwa harusi mwana kondoo, watakatifu ndio watakao kuwa anamwambia Yesu tunaomba ufanye hivi. Hata ndio bwana harusi ndio atakuwa anawalinda, ndiye atakuwa ndo mume pale. Mlinzi, lakini pia ndiye kiongozi wa ile. Leo hii ndoa wanakuambia siku hizi ukiona ndoa iliyotulia vizuri haina kelele ya sasa hivi. Bahati mbaya niseme vitu ambavyo sio vizuri sana, mnisamee, lakini ndicho kilichoko duniani. Nakwambia ujue mwanaume kakubali anabebwa kama mtoto mdogo kwenye mbeleko. La sivyo, isipokuwa hivyo, basi ile ndoa itavunjika. Okay, inawezekana sio wote, lakini ndiyo hali ilipo. Kwa sababu imepingana na ndoa ya Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso mlango wa 5 anasema akianza kabisa muda wote Mungu anasema enyi wake watiini waume zenu kama vile kanisa inavyotakiwa inavyomtii Kristo. Je, makanisa yote yanamtii Kristo? Hayamtii Kristo, lakini anayaacha naye. Kama hayamtii anayaterekeza. Kuna makanisa mengi yanaitwa kwa jina la Kristo lakini Kristo sio mume wake, sio bwana wake. Yanajitegemea. Biblia inasema ni makanisa makahaba. Biblia inasema katika Ufunuo mlango wa ule wa 17 tuangalie ile kanisa kahaba kabisa, mstari wa 10 na mlango wa mstari wa Ufunuo 17 mstari ule wa 5 anasema hivi. 17:5 Ufunuo anasema hivi. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Alikuwa anaongelea kanisa lililo asi, kanisa lililo asi linafananishwa na mwanamke kahaba. Ndio picha inayosoma. Kwa kweli vimeandikwa katika Biblia na hatuoni kinyume chake. Kwa kweli ndivyo ilivyoandikwa. Anasema na haliishi lenyewe kama kanisa lina kuwa linazaa na makanisa mengine makahaba makahaba. Yaani anakuwa ni kahaba anazaa makahaba wengine. Na anataja ile kanisa linavaa mavazi ya zambarau, linavaa mavazi mekundu na anasema lina kikombe cha dhahabu mkononi. Huwezi ukaepuka kuliongelea kanisa Katoliki. Na makanisa yote yanayopenda kuvaa nguo za zambarau. Yote. Ndio kimeandikwa hapa. Na hiyo pointi kwa kweli naomba niishie hapo ili kusudi tumalize sura sasa. Tuna dakika kama 6 za kufunga na muda umeenda. Samee kidogo Unajua kwa sababu bado ndo tuko hatujasoma vitabu vingi. Yaani unakutakia hoja tuna lazima tuianze upya. Tukifika mbele miaka 6 mbele baadaye hoja nyingine unakuwa huzifafanui sana, ziko wazi watu washaizijua.
So makanisa hayahubiri neno la Mungu eti. Mstari wa 6 anasema nimeweka walinzi juu yako. Sasa hii mistari ndio wanapenda watu wa kanisani. Huo utakuta wanaujua. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wake na kwa nguvu zake, mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako ulioifanyia kazi, lakini waivunao ndio watakao ila na kumuhimidi Bwana, na walioichuma na ndio watakao inywa ndani ya nyua za patakatifu pangu. Unaona kwamba hivi vitu vinafanyika katika patakatifu. Na anaongelea Yerusalemu, amesema ameiwekea walinzi. Biblia inasema kutakuwa na malaika wenye panga na wenye nguvu, na Yesu Kristo anasema atawapiga kwa pumzi yake. Anasema atakuwa ana upanga kinywani mwake. Anasema atakuwa anailinda. Kwa hiyo hoja ni ile ile tulipoanzia, anaulinda Yerusalemu yake. Sio Yerusalemu hii hapa. Waarabu watashindwa kwa sababu Mungu amesema atalinda Yerusalemu. Uongo. Wa wazi wazi. Hakuna hata Yerusalemu Mungu ametoka kuiita Sodoma. Akatoka kaita Gomora. Akatoka kaita Misri. Akasema Yerusalemu, Yerusalemu, angalia utapigwa. Nenda kasome Ufunuo 11. Yote. Anasema utakanyagwa na mataifa kwa muda wa miaka 3.5 kama mapatilizo ya kumkataa Yesu Kristo. Lakini tukusanye tuchange na hela twende Yerusalemu. Jamani, watu wanaotaka kudanganywa wadanganywe. Wasiotaka kudanganywa wasome neno la Mungu kuliko wazi kabisa wale. Kwa nini watu wadanganywe? Basi Mungu atakuwa anajua kujichanganya. Atoke kuulinda Yerusalemu mji wangu mzuri na ushika na ulinda nimewekea walinzi, alafu anasema huu mji ni Sodoma na Gomora ya mashoga. Mungu atakuwa ni Mungu mjinga sasa. Au umetukana? Hapana, Mungu anasema upumbavu wa Mungu ni una hekima kuliko hekima ya wanadamu. Basi ni uongo. Mungu anaongelea na Yerusalemu mbili, ana Yerusalemu mbili, ana Wayahudi wawili, wa mwilini na wa rohoni, Yerusalemu ya juu na chini. Mungu anakuwa anapoongelea ulinzi na mamlaka yake, anaongelea Yerusalemu ya watu waliookolewa. Haongelei hii ya watu waliomkataa Yesu. Anasema ni nani aliye mwongo ila yeye anayekana kwamba Yesu sio Kristo? Tulisoma katika Yohana wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 22 na 23. Anasema huyo ndiye mpinga Kristo. Basi. Sasa naweza nikaishia hapa. Muda umeenda kwa ajili. Anaendelea anasema mstari anasema yani Mungu mara zote mtu asiyemcha Mungu anasema utazalisha vitu lakini hutavila. Mtu anazalisha akifikia wakati wa kunani anakufa anaviacha watu wengine. Sema haitakuwa hivyo, utakuwa unaishi milele. Biblia inasema mali za muovu huliwa na wenye haki. Wanaenda na kusanya, baadaye wenye haki wanaenda na kuchukua, kwa sababu atakuwa haipo tena. Sasa Mungu anasema hao kwa sababu watakuwa ni wenye haki, mali zake wataila wenyewe na divai yake atainywa na ni picha. Hauna maana kwamba watakuwa wanakunywa pombe. Na divai kwenye Biblia mara nyingi ilikuwa ni kinywaji ambacho sio pombe. Vitu kama soda hii ya leo ilikuwa iko katika makundi ya divai. Mzabibu wote ule uliokamuliwa ulikuwa ni divai. Mstari ule wa 9 anasema turudi katika Isaya 62 katika kufunga, anasema lakini okay, mstari wa 10 wa 9 tumeusoma. Anasema piteni piteni katika marango, itengenezeni njia ya watu, tutieni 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 barabara, toeni mawe yake, tuwekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu. Mstari wa 12, tazama Bwana ametangaza habari mpaka mwisho wa dunia, mwambieni binti Sayuni, tazama thawabu yako i pamoja naye na malipo yake yako mbele zake, nao watawaita watu watakatifu waliokombolewa na Bwana. Anaendelea kuongelea picha ya makusanyiko ya wanadamu waliomkiri Yesu Kristo sasa kwenda katika utukufu wa Mungu, katika Yerusalemu mpya. Anasema waite ite waite waingie waingie. Mungu anasema iteni wakusanye watu. Anaongelea na anatoa, hem tuende katika mstari ule wa pili kutoka mwisho ambao ni wa 11, anasema tazama thawabu yake ipo pamoja naye.
Haya maandiko hayapatikani sehemu nyingine. Twende katika Ufunuo mlango wa 22, na hii ndio point ya kufungia. Ufunuo 22, unaona Isaya muda wote inasoma sambamba na Ufunuo kwa sehemu kubwa. 22:12 Biblia inasema hivi. 22:12 Biblia inasema hivi. Anasema tazama naja upesi, nyakati zile za mwisho, za mwisho kabisa. Hii ndio sura ya mwisho ya Biblia. Naja upesi na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Unaona anasema na ujira wangu u pamoja nami. Na hapa Isaya 62 mstari wa 11 anasema tazama thawabu yangu i pamoja naye na malipo yake yako mbele zake. Mungu alikuwa anaongelea Isaya, anaongelea watu kwamba Mungu thawabu yake anaileta. Maneno haya ndiyo yamo kwenye Ufunuo. Unaona kwamba ni nyakati zile zile zinazoongelewa. Katika kufunga tu ni kwamba tumemaliza, lakini tunaona kwamba kusoma vitabu vya Agano la Kale, neno la Mungu, Mungu aliliadhimisha kabla ya kuumba dunia, hata kabla ya kuumba misingi ya ulimwengu, alikuwa anajua mambo ya mwanzo. Anasema Mungu anajua mwanzo kabla ya mwisho na mwisho kabla ya mwanzo. Vitu vilivyo kwenye Agano la Kale ndivyo vilivyoko katika nyakati za baadaye. Imetupasa kuijua Biblia yetu yote na kuisikia sauti ya Mungu kwa ujumla. Baba, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako katika kitabu hiki cha leo, katika sura ya 62 ya Isaya. Mungu, tunaomba baraka zako, tukachote baraka zako, tukachote fahamu zako, tukachote ulinzi wako Mungu, tukachote na wokovu wako mfalme wa ajabu. Tunatamani kuwa miongoni mwa hao watakaong'aa kama nyota na jua na mwezi, mfalme wa ajabu. Na tunaomba ulinzi wako hapa duniani, tunaomba kazi yako Mungu kaendelee tena ikakupendeze mfalme wa ajabu. Bariki wote walioshiriki, wanaofuatilia kutoka mbali kipindi hiki mfalme wa ajabu. Asante, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunapokea. Amina.